Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Dickson Kabigumila na kukaribisha asubuhi ya leo kwenye semina maalum ya siku 3 ambayo imelenga kuyabadilisha maisha yako na kusaidia kuweza kujiandaa na ukuu. Na kama unavyojua, ukuu hauokotwi barabarani, ukuu hautokei kwa bahati, ukuu unatengenezwa. Ninakuomba unisaidie kushare video na watu unaowajua, share nao linki ambayo tumekutumia, wape na wengine, wasaidie na wengine wapate. Lengo letu ni kwamba kupitia semina hii nataka walau watu 100 ambao maisha yao yatabadilishwa na wataanza kuishi maisha ya kusudi, na wataweza kutumia uwezo ulioko ndani yao na kuishi maisha ya kanuni na kuwa watu wakuu. Na bila kupoteza muda nitamwomba Mungu alafu tutaendelea na kile ambacho Mungu amekusudia tuwe nacho katika siku ya kwanza ya semina yetu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema na nafasi ya kuweza kushiriki semina hii leo, ikiwa ni siku ya kwanza kati ya siku 3. Ninaomba neema yako na nguvu zako ziwe na kila mmoja kuanzia sasa hata mwisho katika jina la Yesu. Naomba ukitumie kinywa changu, ufahamu wangu, maarifa uliyokwisha weka ndani yangu. Bwana Yesu, nisaidie kuweza kufikisha ujumbe ambao yule anayeusikia hata baki alivyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bila kupoteza muda, tutakwenda kujifunza na ujumbe tulionao ni kusudi, uwezo na kanuni, silaha tatu za ukuu. Kusudi, uwezo na kanuni, silaha tatu za ukuu. Kwa kizungu, purpose, potential and principles, the three weapons of greatness. Purpose, potential and principles, the three weapons of greatness. Maana yake hivi vitu vitatu ni vitu ambavyo mtu akivijua vizuri akalipa gharama kuishi katika hivyo, ni swala la muda, lazima jina lake litakuwa miongoni mwa watu wakuu, iwe katika eneo, iwe katika taifa, iwe katika bara au dunia yake. Kwa nini? Hakuna mtu ambaye amezaliwa bila ukuu. Mungu hajawahi kutengeneza kitu kisichokuwa bora. Kama ambavyo mtu akinunua simu kutoka kampuni ya Apple, mfano iPhone, iPad, iPod, zile zinauzwa kwa bei kubwa kuliko za Samsung, kuliko za Itel au Tecno, kwa sababu ya ubora wa kampuni iliyozitengeneza. Kadhalika, Mungu ni mtengenezaji namba moja wa bidhaa zote ikiwemo mtu. Mwanzo 1:26 hadi 28, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kitambacho juu ya uso wa nchi. Na katika hayo yote Mungu akasema sisi sasa wanadamu tuumbwe kwa sura na mfano wake. Sisi ni product ya Mungu, sisi ni wazo la Mungu. Sisi sio watu wa kawaida. Hakuna mwanadamu wa kawaida. Ukawaida unatokana na mambo mbalimbali. Moja, kutojua wewe ni nani. Mbili, kutojua Mungu amewekeza nini ndani yako. Tatu, magumu na changamoto unazokutana nazo kwenye mazingira zinaweza zikakufanya uwe tofauti na mbingu zikakusudia uwe. Lakini kupitia masomo haya utajitambua, utajielewa na utaanza kuishi maisha yaliyopangiliwa ya kusudi katika jina la Yesu aliye hai. Bila kupoteza muda, tuende kwenye maana za maneno haya matatu: kusudi, uwezo na kanuni. Kusudi, uwezo na kanuni. Purpose, potential and principles. Tuanze na neno moja moja. Neno la kwanza kabisa neno kusudi. Kusudi, kusudi. Kusudi ni nini? Kusudi ni sababu ya uumbwaji wa kitu, sababu iliyopelekea kitu kikaumbwa, sababu iliyopelekea kitu kikatengenezwa, sababu iliyopelekea kitu kikawepo. Kwa mfano, sababu ya uwepo wa notebook hii au handkerchief hii ilitangulia kabla ya kitu chenyewe kutengenezwa. Waliona changamoto ya jasho kama hivi, wakatengeneza handkerchief maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu asije akawa anafuta jasho namna hii, asifute jasho hivi. Wakamtengenezea kitambaa maalum cha kufutia jasho. Kukawa na uhitaji wa kudocument taarifa, wakaona watengeneze sehemu ya kuziweka Tunza na kuziandika ndo hizi notebook, maanake ni kitabu au daftari la kutunza maandishi, notebook. Kwa hiyo kusudi nini? Ni sababu ya uwepo wa kitu. Kila kitu unachokiona kina sababu nyuma yake, kwa nini aliyekitengeneza alikitengeneza. Kwa mfano, sababu ya uwepo wa nguo ya kwanza kabisa ni kwa ajili ya kutustiri, kuficha uchi. Sababu zingine ndo zinakuja kama hizo, kupendeza, fashion, hayo ni nyongeza, lakini lengo la kwanza lilikuwa ni kuficha uchi. Sababu ya uwepo wa kiti ni kumfanya mtu arelax anapofanya mambo yake, asisimame au asikae chini akaumiza makalio, akae kwenye kiti, awe comfortable, afanye mambo yake. Hiyo ndio sababu iliyopelekea watu wakatengeneza kiti. Sababu iliyopelekea wakatengeneza taa kama hii ni ili kuongeza mwanga. Tena taa hizi ni taa maalum kwa ajili ya shooting, maanake zimetengenezwa kwa ajili ya kuongeza mwanga. Hiyo ndio sababu waliona kwamba kuna ubora unaongezeka kwenye video au picha kukiwa na mwanga mwingi, wakaamua kutengeneza taa maalum kwa ajili ya hilo. Kwa mfano, unanitazama sasa hivi kwenye video, hizi video zinarekodiwa na kamera. Kulikuwa na uwezekano wa kusikia sauti peke yake, lakini wakagundua kwamba kuna kitu kinaongezeka kama unamtazama mhusika anayeongea. Kwa hiyo wakasema tutengeneze chombo kitakachoweza kunasa picha kama ilivyo ya mtu akiwa katika eneo la tukio, ili iendane sambamba na maneno na matamshi. Kwa hiyo ndo maana kukawekwa na kamera. Kwa hiyo kusudi ni sababu ya uwepo wa kitu. Unaona, kwa hiyo sababu ya uwepo wa kitu ndo inayoitwa kusudi. Sababu iliyopelekea kitu kikaumbwa, sababu iliyopelekea kitu kikawepo. Sasa ziko kweli kadhaa kuhusu kusudi, kweli kadhaa kuhusu kusudi. Kweli ya kwanza, kusudi ndiyo inayotangulia uwepo wa kitu. Sababu ya kwanza ni kwamba, au jambo la kwanza au kweli ya kwanza kuhusu kusudi, kusudi ndio linalotangulia uwepo wa kitu. Uhitaji wa watu kukaa ili waweze kufanya shughuli zao ndio uliopelekea viti vikatengenezwa. Uhitaji wa kuremba na kupendezesha ndio uliopelekea taa za rangi zikatengenezwa. Uhitaji wa kuongeza muonekano na uangavu wa picha ndio uliopelekea kukawa na taa kama hii inayonimulika. Uhitaji wa kutunza kumbukumbu ndio uliopelekea daftari likatengenezwa au notebook ikatengenezwa. Kwa hiyo kusudi ndio linalotangulia utengenezwaji wa kitu au bidhaa. Kila bidhaa au kila kitu kinatengenezwa kama jibu kwa sababu ya uhitaji au kwa sababu ya sababu fulani ambayo inahitaji majibu. Kwa hiyo ukisikia neno kusudi, hakuna kusudi, hakuna bidhaa. Bidhaa ni matokeo ya kusudi. Hakuna wavaaji wa nguo, hakuna haja ya nguo. Hakuna walaji wa chakula, hakuna haja ya kulima nafaka na vyakula au kuuza vyakula kwenye restaurants. Kwa hiyo sababu au kusudi ndo inayotangulia au inayopelekea kuundwa kwa kitu. Kuwepo kwa jasho ndo kulikopelekea watu watengeneze handkerchief. Unanielewa eh? Hiyo ni kweli ya kwanza. Kwa hiyo kinachopelekea vitu vyote vitengenezwe duniani ni kwa sababu ya kusudi au ulazima, sababu maalum iliyopelekea kitu kawepo. Kwa mfano, ndege zimetengenezwa kwa sababu watu wanataka kuokoa muda. Watu wanataka kuokoa muda kuliko kutembea kwa miguu, kuliko kutembea kwa pikipiki au gari. Kwa hiyo matokeo yake wametengeneza chombo kinachokwenda kasi ambacho gharama yake ni kubwa kidogo kuliko kutembea kwa miguu, kuliko kutembea kwa basi au kuliko kutembea kwa pikipiki. Kwa hiyo kamata kweli hiyo ya kwanza ni kwamba kusudi ndo linalotangulia uwepo wa kitu. Sio kwamba kitu kinatengenezwa kwanza alafu ndo wanakitafutia kazi. Itakuwa ni ujinga utengeneze taa kama hii alafu baada ya hapo ndo unaanza kusema hivi hii itafaa tufanyie kazi gani? Mnaanza kuulizana eti samani hii taa inaweza ikafanya kazi gani kutokana na mnavyoiona. Wewe unakuwa ni taira, unakuwa na akili mbovu. Kwa hiyo cha kwanza huwa kinatengenezwa Kitu kwa sababu ya uhitaji. Kwa lugha nyingine tungesema kusudi ni uhitaji uliopo. Kwa hiyo Mungu hakukuumba wewe, Mungu hakuniumba mimi, alafu tulipofika duniani ndio Mungu anaanza kusema huyu Kabigumila naona kama anafaa kuwa mwalimu wa neno, anafaa kuwa mchungaji, anafaa kuwa mlezi na mtengenezaji wa wengine. Nafikiri mimi nimpe hiyo kazi. Haikuwa hivyo. Mungu aliona kuna uhitaji wa mtu wa aina yangu kwenye kizazi hiki au majira haya, akasema huyu azaliwe muda niliozaliwa, nikuwe kwenye mazingira niliyokuwa, nikutane na aina ya maarifa na ufahamu, ili majira kama haya niwe nazaa vitu, natoa vitu vya kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo kusudi linatangulia uwepo wa kitu. Namba mbili au kweli ya pili kuhusu kusudi, kusudi ndilo huamua thamani na uzito wa kitu au kiumbe. Kusudi ndilo linaloamua thamani na uzito wa kitu au kiumbe au bidhaa. Bidhaa yoyote thamani yake inategemea na ukubwa wa kusudi ilobeba. Kwa mfano, kamera inauzwa bei kubwa kuliko kifaa cha kurekodia sauti peke yake. Kifaa cha kurekodia sauti hakiwezi kulingana na bei ya kamera. Kwa nini? Kwa sababu kamera inakupa vyote viwili, inarekodi sauti na inachukua picha. Unaona tofauti? Taa ya kawaida ya umeme ya balbu ya kawaida haiwezi kuwa sawa na balbu ya kuchukulia video. Tofauti yake ni kubwa. Uzito wake unaamua thamani yake. Kadhalika ndivyo ilivyo. Mtu na mtu wanatofautiana hata kithamani, hata kiheshima, kwa sababu ya kila mmoja amebeba nini. Kile ulichokibeba ndo thamani yako. Ukitambua kusudi la kuumbwa kwako, umejiongezea thamani. Usipojua Mungu alichokuitia, usipojua unachoweza kufanya na ukaanza ukifanya kwa ubora na kwa viwango, unajichelewesha kuheshimika, unajichelewesha kuthaminika na unajichelewesha kuwa mtu mwenye uzito katika jamii. Jambo la tatu kuhusu kusudi. Kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya hayakwepeki. Jambo la tatu kuhusu kusudi, kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya hayakwepeki. Yaani kitu kama hakijulikani kazi yake ni nini, basi utakitafutia kazi nyingine hata ambayo sio yenyewe. Kwa mfano, mimi ninajua aliyeumba bangi ni Mungu. Hata wewe unajua Mungu aliumba bangi. Mungu aliumba bangi. Bangi kabisa ile marijuana. Cha Arusha ile bangi iliumbwa na Mungu. Shetani hajawahi kuumba mmea wote. Ila kwa sababu hatujajua kazi ya bangi, wengine wameamua kuitumia sasa kufanyia upumbavu na kuchanganyikiwa na kuwa vichaa. Kwa sababu hakuna mtu aliyekaa chini akastadi akajua bangi ina kazi gani. Mungu alitaka nini kuhusu bangi wakati anaiumba? Nini ilikuwa wazo la Mungu nyuma ya bangi? Kwa sababu hajatafuta, basi kilichotokea kila mmoja, wajinga wachache wameamua kuibadilishia matumizi na inawabangua kweli kweli. Kuna watu wanakuwa vichaa, kuna watu wanachanganyikiwa, kuna watu wanafiatuka kwa sababu ya kutumia bangi isivyotakiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona usipojua kusudi la uwepo wa kitu, matumizi mabaya hayakuepeki. Kwa mfano, usipojua kwamba kazi ya kiti ni kukaa, unaweza ukakichukua ukakitumia kama mwamvuli kujikingia jua, wakati hiyo ni kazi ya mwamvuli. Ila ukiweka hata kiti kitakuzuia usipigwe na jua. Kwa sababu jua litakuwa linapiga kule chini, kule sehemu ya chini ya kiti. Kwa hiyo hautapigwa na jua. Lakini je, ndo kazi yake? Kazi yake halisi ni kukaa, sio kujikinga na jua. Kwa kuna watu wengi wanafikiri eti kwa sababu wanafanya vitu fulani ambavyo vinaonekana kama ni vizuri, basi wako kwenye kusudi la Mungu. Hapana. Kuna mtu unaweza kukuta ulisoma ukawa mwanasheria kwa sababu ulisoma HKL au HGL ukaenda chuo kikuu, lakini kutoka ndani ya moyo wako wala sheria wewe huipendi, wala sio kitu unachokitaka. Unalazimisha tu, unasema kwa sababu ndo fani uliosoma, ndo ajira iliyopatikana, unafanya, lakini kutoka ndani ya moyo wako wala sio kitu unachokipenda. Kuna mtu unaweza kukuta ni mhasibu kwa sababu amesoma CBE au TIA au Institute of Accounts Arusha. Lakini kutoka ndani ya moyo wake wala haupendi ule uhasibu. Anasikia ndani yake biashara, anasikia ndani yake kumtumikia Mungu. Ila sasa kwa sababu ndio kitu kinachompa hela, basi anakaa kaa tu hapo. Yaani kwa hiyo maana yake ni kwamba maisha yako yanatumika nje ya kitu sahihi. Hujajua kusudi, hujajua ulichoumbiwa. Matokeo yake ni kwamba maisha yako yanatumika vibaya. You have been misused, abused. You have been abused.
Dr. Myles Munroe alisema, when the purpose is not well known, abuse is inevitable. Kama matumizi, kusudi sahihi au matumizi sahihi ya kitu hayajulikani, utumizi mbaya haukwepeki. Hilo ni jambo la tatu kuhusu kusudi. Jambo la nne kuhusu kusudi, kama kusudi halijulikani au haujajua kusudi la kitu, uwezo au viwekezo ndani ya kitu utapotea au kutumiwa vibaya. Kama kusudi halijulikani, jambo la nne, kama kusudi halijulikani, uwezo au viwekezo, kwa lugha ya Kizungu potential, ndani ya kitu utapotea au kutumiwa vibaya. Kwa mfano, mtu asipojua Mungu amemuumbia kuwa nani, ataishi, anaweza akafanya kazi. Kwa mfano, anakuta watu wanafyatua matofali naye anafyatua nao, wanampa 2000. Anakuta watu wanajenga, anachukua kibarua, anapewa 5000. Anakuta watu wanalima, anasema acha na mimi nilime tu kuliko kukaa bure, bora nipate hela ya chakula. Kwa hiyo atatumia nguvu yake kulima, wakati kumbe alipaswa labda awe mhubiri wa Injili. Atumia nguvu yake kulima, kumbe alipaswa kuwa kusoma awe daktari. Atumia nguvu yake kulima, kumbe alipaswa kuwa mwanajeshi alinde mipaka ya nchi. Ila ajui sasa. Na kwa sababu ajui, nguvu yake, ule uwezo ulioko ndani yake unatumika kufanya vitu visivyokuwa sahihi. Kwa mfano, Samsoni alipotobolewa macho, wale Wafilisti walipoona nywele zimerudi, walianza kumtumia kusaga ngano. Je, swala la msingi ni Mungu alikuwa amekusudia Samsoni awe msaga ngano? Hapana. Mungu alikusudia Samsoni awe shujaa anayepigana kwa ajili ya taifa la Israeli na kuleta wokovu. Lakini kwa sababu alitoka eneo la kusudi, alianza kutumiwa kufanya vitu visivyokuwa sawa. Alianza kutumiwa kusaga ngano badala ya kuwa mtu mkuu anayeleta uokovu na ushindi kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo kama kusudi halijulikani au kama usipojua kusudi, vile vitu alivyowekeza Mungu ndani yako vitatumika vibaya au vitapotea bila kutumika. Jambo la tano kuhusu kusudi, kugundua kusudi na kuliishi. Kugundua kusudi na kuliishi ndiko kunakozaa ukuu. Kugundua kusudi na kuliishi ndiko kunakozaa ukuu. Kugundua kusudi na kuliishi ndiko kunakozaa ukuu. Kwa lugha nyepesi, ukuu, greatness, ni zao la kugundua na kutumikia kile ambacho Mungu amekuumba kufanya. Kwa mfano mimi situmii nguvu. Unaweza ukasema, pastor anajitahidi jamani, ana bidii, mara asubuhi, mara mchana, mara maposti, mara TikTok, mara WhatsApp, mara Facebook, mara live. Pastor jamani, mimi wala situmii nguvu kama unavyofikiri. Yaani mimi na enjoy, mimi nafurahi, yani mimi nafanya kwa raha, yani wala situmii nguvu kabisa kabisa, yani easy, easy, easy. Ila unaweza ukasema, jamani, kwa kweli ni kazi ngumu, mnajitahidi. Mimi sijitahidi, mimi nafanya kwa urahisi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hili ni eneo langu. Nimeshajua Mungu ameweka maneno yake kwenye kinywa changu. Mungu ameweka ufahamu wa kujenga na kuinua wengine ndani yangu. Kwa hiyo mimi nafanya kwa urahisi. Sasa katika kufanya hayo, wale wote ambao nimeathiri maisha yao, nabariki maisha yao, wananitangaza, wananisema vizuri, wananitambulisha kila mahali. Kadri mtu anavyokwenda, hata kama sitaki kuwa maarufu, nitakuwa maarufu. Kadri mtu anavyokwenda, hata kama sitaki kuwa na pesa, wale wanaobarikiwa na mimi watajikuta tu wananibariki kipesa, wananipatia mambo mema kwa sababu ya wema niliofanya kwenye maisha yao. Kwa hiyo ninataka sitaki nitakuwa maarufu, nataka sitaki nitakuwa tajiri, nataka sitaki nitakuwa mtu mkuu, nataka sitaki nitakuwa maarufu. Yaani nataka sitaki. Kwa nini? Kwa sababu ukuu ni zao la kugundua na kuishi kusudi la kuumbwa kwako. Jambo la sita kuhusu kusudi, kila mmoja anayo nafasi ya ukuu endapo atagundua kusudi lake na kuliishi. Kila mmoja, awe amesoma au hajasoma, awe mweusi awe mzungu, awe Mchina awe Muhindi, ili mradi ni mwanadamu. Mungu ambaye ana akili sio kwa kawaida alihusika kumuumba. Ili mradi akikaa chini akajitafuta, akakagua, akaangalia ndani yake, akagundua kile ambacho Mungu amemwitia. Akifanikiwa kugundua kusudi lake, lazima awe mtu mkuu. Ukuu unaanza kwa kugundua kusudi la kuumbwa kwako. Ukuu unaanza kwa kugundua kusudi la kuumbwa kwako. Greatness starts by the discovery of your purpose. Discovery of your purpose. The original intent of your existence is the key to greatness. The discovery of your original intent, the intention why God created you, is the key to greatness. Ufunguo wa kuelekea kwenye ukuu ni kugundua Mungu alichokuumbia au Mungu alichokusudia uwe. Kwa kila mmoja akifanikiwa kugundua kile ambacho Mungu amemuitia, automatic atakuwa mtu mkuu. Nimekuwa nikisikia watu wanasema kila mmoja akiwa mtu mkuu, nani atakuwa mtu wa kawaida? Huo ni uongo. Ukuu unatofautiana. Ukuu unatofautiana. Kwa mfano, mimi naweza nikawa ni mtu mkuu kwenye masuala ya kiroho, alafu wewe ukawa mtu mkuu kwenye eneo lako la udaktari. Una daktari mwenye matokeo, ni daktari bingwa kuliko wote Tanzania, labda akina mama au wa watoto au wa figo au wa meno au wa moyo. Nchi nzima inakujua wewe, ndio kila kesi complicated inakufuata wewe. Mfano mwingine, mimi naweza nikawa nimefanikiwa katika Injili, halafu Magufuli amefanikiwa kwenye uongozi na kuacha alama kwenye uongozi. Mimi naweza nikawa mtu mkuu, halafu Dewji au Bakhresa akawa mkuu naye kwenye biashara. Mimi naweza nikawa mtu mkuu, halafu Boyce Duncan, Paul Clement, Gwamaka Mwakalinga, Dr. Ipyana, Rehema Simfukwe, Upendo Nkone, Rose Muhando nao wakawa watu wakuu kwenye eneo lao la uimbaji. Kwa hiyo utagundua sasa ukuu wa mtu mmoja hauzuii ukuu wa mtu mwingine. Kama vile ambavyo anga ni kubwa na linazitosha nyota zote kung'aa, kadhalika dunia hii ina fursa ya kila mmoja kung'aa endapo atagundua kile ambacho Mungu alikuwa nacho moyoni wakati anamuumba, sababu ya kuumbwa kwake. Kigundua kilichomsukuma Mungu akuumbe, umekuja kutatua shida gani? Umekuja kuwa jibu la kitu gani? Umekuja kuwa kufukuza giza gani? Umebeba nuru kwa ajili ya kufukuza giza gani? Ukijua tu na ukalipa gharama kukielewa vizuri na ukaanza kufanya, ni swala la muda, lazima uwe mtu mkuu. Kwa kila mmoja wetu ana nafasi ya kuwa mtu mkuu. Kikubwa agundue alichotakiwa kufanya. Alafu cha pili, alipe gharama kukijua vizuri hicho anachotaka kufanya. Tatu, aanze kufanya. Nne, awe mvumilivu wakati anasubiri matokeo. Tano, matokeo yatafuata. Jambo la sita kuhusu, jambo la saba kuhusu ukuu, kuhusu kusudi. Jambo la saba kuhusu kusudi. Pesa, koma, utajiri, koma, mali na vitu vimefichwa kwenye kutumikia kusudi. Pesa, utajiri, mali na vitu, material prosperity, material wealth vimefichwa kwenye kutumikia kusudi. Mali ambazo unaziona duniani, fedha, mali zote hizi Mungu amekusudia mtu yote atakayegundua kusudi la kuumbwa kwake na akaliishi, akawa baraka, akagusa maisha ya watu. Pesa ni malipo, mali ni malipo, vitu ni malipo, utajiri ni malipo ya kuweza kujua ambacho Mungu amekuumbia, ukakifanya kwa ubora, ukagusa na kubadilisha jamii. Kwa mfano, nitatoa mfano hai. Kuna mtu anafikiri kwamba unaweza ukawa kameramani na usiwe mtu mkuu. Unaweza. Kwa nini akina Anskana wale wanaoshuti video za kawaida za sekula, Anskana, Ivan, sijui Director Kenny, sijui Black X, wale wanashuti video moja milioni 5, milioni 10, milioni 15 hadi milioni 20. Wale wamefanikiwa, pesa inaingia, maisha yao ni mazuri kwa sababu ya kamera tu. Ana direct steps, wimbo, mavazi, rangi, maeneo, anaingiza hiyo hela. Anakifanya kile kitu kwa ubora. Waimbaji wengine wakiona wanasema na sisi tunataka kurekodia kwako. Mwisho wa siku, kwa hiyo hakuna eneo lolote la maisha ambalo utawekeza, utaligundua kwamba ndio eneo lako, alafu uwekeze muda ambao halitakulipa. Kwa mfano, unaweza ukafikiria kina Ronaldo, Messi, Neymar, Kylian Mbappe wanalipwa hela ngapi? Kwa mfano Mbappe analipwa hela ngapi katika miaka 22 tu alionayo, 22, 23? Analipwa hela nyingi hatari, kufuru, kwa sababu tu ya kutumia miguu yake miwili kucheza mpira na akili. Kwa utagundua sasa pesa, mali, vitu vinakujaga automatic ukijua kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako ambacho ni rahisi, ambacho ni rahisi kwako kufanya. Kwa hiyo pesa yako, mali zako na utajiri wako unasubiri siku ukigundua kusudi na ukaanza kuliishi. Sasa Nihitimishe kwa kutajia viashiria vya kusudi. Viashiria vya kusudi. Tunapohitimisha kwa asubuhi ya leo, viashiria vya kusudi, the indicators of a purpose, vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kujua kusudi lako. Hivi ni vichache, viko vitabu kabisa, ziko video za watumishi wa Mungu wanakuambia how to discover your purpose, ziko nyingi, nitakupa reference muda sio mrefu. Viashiria vya kusudi, cha kwanza ni mambo yanayokuumiza. Mambo yanayokuumiza, what pains you is an indicator of what you are created to solve. Mambo yanayokuumiza ni ushahidi wa yale ambayo umeumbwa kutatua. Mambo yanayokuumiza. Kwa mfano, kusoma kwenye kitabu cha Kutoka utaona Musa, Kutoka sura ya kwanza, sura ya pili, utaona Musa alipokuwa akiona wana wa Israeli wanavyoteseka kule Misri, wanavyotumikishwa, wanavyobebeshwa mizigo, moyo ulikuwa unamuuma sana, anasikia maumivu, anasema hapana, hii hali inapaswa kukoma. Maandiko yanasema siku moja akamkuta askari wa Kimisri anampiga Mwebrania, akaangalia huku na huku, akaona hakuna mtu, na yeye akampiga yule askari, akamua, akamzika kwenye mchanga. Unaona, hiyo ilikuwa ni passion kutoka ndani, anatamani kuona Waisraeli wanakuwa huru, wanaacha kuonewa. Na unakuja kuona hata kama mwanzo, baada ya muda iligundulika kwamba Musa ameua na akalazimika kutoroka, lakini unakuja kuona kitu Mungu ile kile alichokuwa kinamuumiza kumbe ilikuwa ishara ya kitu ambacho ameumbwa kufanya. Miaka 40 baadaye Mungu alimfuata akamwambia Musa, nakurudisha huko huko ukawakomboe wale watu hao ambao uliwahi kuwapigania ukaua mtu, na kurudisha huko huko. Maana yake kumbe kile kilichokuwa kinamuumiza ilikuwa ni ishara ya kitu anachotakiwa kufanya. Swali la msingi, mambo gani yanakuumiza kwenye jamii, kwenye kanisa, kwenye eneo la uchumi, kwenye mfumo wa elimu, kwenye sanaa yetu? Usiishie kulalamika ukasema elimu ya kibongo ya kijinga sana. Wewe unafikiri turekebishe nini? Inawezekana eneo lako ni kutatua mitahara ya kibongo ambayo haina ubora. Inawezekana eneo lako ni baada ya kuona watu wanavyocheza akiwa uchi, movie hazina maadili. Kumbe Mungu wewe amekuita utengeneze movie za viwango zenye ujumbe sahihi na ambazo haziharibu maadili ya watu. Ila wewe umekaa badala yako unalalamika tu, oh, akina Wema, akina Woya, sio akina nani wanakaa uchi. Sasa wewe ulipaswa kutengeneza waigizaji watakaoigiza decent, wamevaa vizuri na wakati huo wanaeleweka. Unaweza baada ya kulalamika, tatua changamoto. Haya, unaweza ukalalamika ukasema, oh, sijui waimbaji wa nyimbo za Injili wanapenda pesa na nini. Wewe tengeneza waimbaji wako ambao watafanya huduma. Inawezekana wewe Mungu amekuumba kuwa music director au manager wa waimbaji wasiotoza hela, wanaofanya kama huduma, wanaoridhika na wanachopewa. Kwa baada ya kulalamika, njoo na majibu. Baada ya malalamiko sio majibu, na majibu sio malalamiko. Njoo na majibu. Unanielewa eh? Sasa kile kinachokuumiza ni ishara ya kile ambacho unatakiwa kufanya duniani. Kwa mfano mimi nilipoona kuna upotoshaji mkubwa wa neno la Mungu, nikasema lazima nitafanya, nilikuwa inaniuma sana. Kwa hiyo nikaanza na ualimu wa neno la Mungu. Nikaenda na ualimu, ikafika mahali nikaanza kuangalia mtu anakuja ibadani kanisani, anaishia kusikia kuhusu msamaha, kuhusu maombi, kufunga, alafu vitu vingine vya maisha hajui. Mimi baada ya kusema kwamba kanisa linapaswa kuwafundisha wachungaji mnafanya vibaya, njia rahisi ya kukosoa ni kufanya. Kwa hiyo ikanilazimu nije na ABC Global, kanisa ambalo linamjenga mtu kwenye maeneo yote, kiroho, ndoa na familia, uchumi, fedha, uongozi, vipawa na karama, malezi, yani kila eneo hakuna mahali tunapaacha, na inawezekana. Kwa hiyo unaanza kuona watu ambao wametengenezwa ABC ni watu hatari. Niliwawekea juzi picha za cameraman ambavyo anahubiri neno la Mungu. Unaona, sio kwa ajili ya kujisifu, no. Kila mtu anaweza kuwa bora, hakuna mtu wa kawaida duniani, hayupo. Issue ni anapita kwenye mikono ya nani. Kwa hiyo badala ya kulalamika, unakuja na majibu. Kwa kile kinachokuumiza una majibu yake. Kiashiria cha pili cha kusudi ni mambo unayoweza kufanya kwa urahisi yanayokupa utosherevu. Mambo unayoweza kufanya kwa urahisi yanayokupa utosherevu. Orodhesha, list The things that you can do with ease that make you to feel satisfied. Orodhesha vitu ambavyo unaweza kufanya kwa urahisi, ambavyo ukivifanya unajisikia kabisa umeridhika, hata kama upewi hela, hata kama hakuna anayekusifia, but you enjoy. Lakini wakati huo hivyo vitu vinagusa maisha ya watu au vinaleta furaha, vinaleta changamko, vinaleta amani, vinaleta suluhu kwenye maisha ya wengine. Orodhesha hivyo vitu. Unaweza kukuta yeye kuchekesha ni kazi rahisi, kuongea ni kazi rahisi. Sasa unaweza kukuta wewe ni MC, unaweza kukuta wewe ni comedian, unaweza kukuta wewe ni mtu wa kuorganize watu, una kipawa cha kukusanya watu, kuongoza watu, kuhamasisha watu. Hujawahi kujua, kwa hiyo uvitumie unafikiri ni kawaida. Ni vitu viko ndani, vitu unavyoweza kufanya kwa urahisi ambavyo vinakupa utoshelevu. Ukifanya wewe unasikia kabisa, wow, nimefanya kitu. Jambo la tatu, magumu au mabaya uliyopitia unayotamani yabadilike. Magumu au mabaya uliyopitia unayotamani yabadilike, hayo yanaweza kuwa ni ishara ya kusudi lako. Kwa mfano, ulizalia nyumbani, lakini hautamani mabinti wengine wapitie ulikopita, hautamani waragaiwe kama wewe ulivyoragaiwa, au utamani wakutane na changamoto za kimalezi kama ulizokutana nazo nyumbani kwenu zikakupelekea uishi kiholela na umeshoka ukazaa nje. Kwa unatamani mabinti wengine wasipite pabaya ulipopita, wasikutane na yaliyokukuta. Huo ni ushahidi ya kwamba hilo ndio eneo lako la kusudi. Wala usianze kuhangaika kumuuliza Mungu. Mungu aliruhusu upite hapo ili uwaonye wengine wasipite. Mfano, wewe ulipata nafasi ya kusoma ili ukachezea elimu, na sasa umefika huku ukubwani, umegundua kwamba elimu ilikuwa ya muhimu sana. Mungu anaweza akakutumia wewe uanzishe taasisi au kikundi au huduma ya kupita kuhamasisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa elimu na kuzingatia masomo na kusoma ili kuja kuwa majibu. Ni hilo tu, yani Mungu alikuruhusu usome ili usaidie waliosoma, walioko shule wasifanye makosa kama yako. Inawezekana kabisa. Inawezekana umetoka familia ambayo haina hela, ni maskini, watu wote hawako organized, kila mmoja alikuwa anakuwa kivyake, baba na wake 8, wewe ni mtoto wa mke wa sita na ni wa sita kwa huyo mke wa sita, mama na watoto wengine wa baba wawili tofauti. Kwa Mungu aliruhusu upite hapo ili wewe ukija kuvuka uolewe na mwanaume mmoja au mke mmoja na ulee watoto wako bila kurudia makosa ya baba na mama yako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine magumu au mabaya uliyopitia ambayo unatamani yabadilike au ungetamani usingeyapitia, hayo hayo ni ujumbe, ndo injili yako, ndo kusudi lako, ndo kitu ambacho Mungu anataka ugeuze. Kwa mfano, uliwahi kuwa teja, uliwahi kuwa mlevi, uliwahi kuwa mvuta sigara, alafu Mungu akakusaidia ukashinda au ukaacha au ukaokoka. Mungu anaweza akawa anataka uanzishe taasisi ya kusaidia watu wanaotaka kuacha sigara, wanaotaka kuacha pombe, wanaotaka kuacha ulevi, uzinzi, vitu kama hivyo. Alafu waendee. Ukimsaidia hata mmoja akabadilika akaacha, wawili wakabadilika, kuna raha unaisikia, unajua kabisa nimebadilisha hatima ya mtu huyu. Angeuawa na angekufa kwa kansa ya mapafu, huyu angekufa kwa kansa ya figo, huyu angeharibu mafigo zingeferi. Nimemuokoa, kwa kumuokoa nimeokoa familia yake, nimeokoa watoto wake wanaomtegemea, nimeokoa, nimeifanya familia yake yote isilie kilio cha kupoteza ndugu. Kwa hiyo unaweza kukuta mambo uliyoyapitia mabaya ni ishara ya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa John G. Lake, yeye na mke wake waliponywa kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu anaitwa John Alexander Dowie. Walikuwa wagonjwa, walipopona wakagundua kwamba nguvu za Mungu ni halisi. John G. Lake alikuwa daktari, medical doctor. Kutokea pale alipoona nguvu za Mungu zilivyo halisi zimefanya kitu ambacho kidaktari kilikuwa kinashindikana, ilimotivate yeye kumtafuta Mungu na akawa mtenda miujiza asiyekuwa kawaida kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Akatumia na Mungu kuponya wagonjwa isivyokuwa kawaida. Kumbe saa nyingine Mungu anaweza karuhusu upitie jambo fulani ili ukivuka uwavushe wengine. Yesu alimwambia Petro, shetani amewaomba ili apate kuwapepeta kama ngano, lakini mimi nimekuombea utakapovuka utawaimarisha wengine. Sehemu nyingine maandiko yanasema atukuzwe Mungu atufarijie kwa faraja zote ili sisi nasi tuwafariji wengine. Kwa unaweza kukuta kuna mambo mengine unayapitia ambayo lengo lake sio kuaibisha, lengo lake sio kuchafua, ni Mungu mwenyewe aliruhusu upite ili ukivuka uvushe wengine. Jaribu kufikiri kuhusu Yusufu. Kwa namna ya kawaida ungemuuliza Yusufu angependa kuuzwa, asingependa kuuzwa. Ungemuuliza Yusufu ungependa kwenda gerezani, asingependa kwenda gerezani. Lakini Mungu alimtanguliza Yusufu aende Misri ili aiokoe dunia na njaa. Mungu alimtanguliza Yusufu aende Misri ili aiokoe familia yake na nyumba ya babake na njaa. Kwa kuna wakati mambo uliyoyapitia mabaya ni ujumbe wa kile ambacho Mungu anataka ufanye duniani.
Je, ni mabaya gani umepitia? Je, ni mambo gani ambayo unatamani usingeyapitia au mwingine asiyapitie, ambayo ukiamua kuyatumia kama ushuhuda wako na ukatengeneza mkakati mzuri, ukayatengenezea mfumo mzuri, unaweza ukafundisha wengine wasipite njia ambayo uliyopita wewe. Hilo ndio kusudi lako. Acha kupoteza muda. Jambo la nne litakalo kusaidia kujua kusudi lako, kiashiria cha nne cha kusudi ni vipawa na karama ulizonazo. Vipawa na karama ulizonazo. Hakuna mtu asiyekuwa na vipawa, hakuna mtu asiyekuwa na karama, hakuna mtu ambaye hajaumbwa na vitu ndani. Hayupo. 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 Sasa kwenye hilo eneo nitatumia baadhi ya mifano kutoka kwenye kitabu kinaitwa Core Genius. Core Genius cha Joel Nanauka, Mtanzania mwenzetu Joel Arthur Nanauka. Katika kitabu cha Core Genius ameelezea aina 8 za ugenius. Kila mmoja ni genius. Sema shuleni kule sekondari, primary, chuo wanapimaga ugenius wa namna mbili tu: uwezo wa kukariri maneno na namba, words and numbers. Ni vitu viwili tu ambavyo ndio huwa navikazania, vitu viwili tu. Eneo la watu wenye vipawa vya kusoma, kuandika, kukariri, kutunza kumbukumbu za maandishi, mahesabu, ndio shuleni wanapima hivi vitu viwili. Wale ambao wako vizuri kwenye maneno kama mimi nilivyo, kuandika kama nilivyo, sisi tunaitwa word smart. Watu ambao ni wazuri kwenye maneno, masimulizi, kuelezea mambo, kuandika mambo, kuandika vitabu, kuandika makala, kufafanua vitu. Sisi tunaitwa word smart. Yaani wepesi, ni watu wazuri katika maneno, maneno yaliyo katika maandishi au maneno yaliyo katika maneno, katika sauti au video. Sisi kwa hiyo unaweza kukuta kipawa chako kiko kwenye eneo hilo. Unaweza, kazi yako ili uwe mtu mkuu unapaswa ukiboreshe na uwe na content ambayo itagusa watu. Uwe na vitu vya kueleweka kama mimi, uwe na vitu vya kueleweka ambavyo mtu akisikia anasema wow, hekima inaongea. Sio unajua kuongea sana alafu unaongea pumba. Kuna watu wengine ambao ni wazuri kwenye namba. Yaani utasikia kama alivyokuwa Magufuli anakuambia Ziwa Victoria lina samaki elfu ngapi sio na ngapi na ngapi, utafikiri hata amekwenda kuhesabu jana usiku. Yaani namba. Sijui Tanzania tuna ng'ombe milioni ngapi sijui na laki ngapi, yani sijui kuna madaraja mangapi mangapi, yani ni wazuri wa namba, mathematical mind. Tunaita mathematical. Kuna watu wa hivyo statistical, watu wa statistics, takwimu, taarifa katika mfumo wa namba. Hiyo utasikia anakuambia kila kitu anakitengeneza katika makundi, makundi 6 ya wanadamu, makundi 7 ya watu, yani namba namba namba. Au hapo unaweza ukawa wa hivyo. Ukitaka kujielewa vizuri utafute kitabu kinaitwa Core Genius cha Joel Nanauka. Haya, kuna watu wanaitwa naturalists. Naturalists ni watu wanaopenda mazingira, mabustani, maua, sio wanyama, mimea asili, utunzaji wa mali asili, sijui upandaji wa miti. Hao nao wapo, unakuta ni mtu ndo passion yake. Kuta mtu anachunguza kipepeo, aina za vipepeo, sijui aina za panya. Sijui simba anaishije, simba anaishi miaka mingapi, anazaaje, mtu anafuatilia simba mwaka mzima. Huyo hao nao wana future. Ndio maana unaweza kukuta kuna, kwa mfano kuna TV inaitwa National Geographic. National Geographic. Nat Geo. Ile ni mtu amekaa, wanalipwa mamilioni, mtu anachukua samaki, anakwenda kwenye bahari, wanachukua samaki, anaangalia samaki wanavyozaliana, wanavyokuwa, nyangumi, sijui papa, sijui nini. Yaani wapo hivyo na wanaingiza mamilioni ya hela kutokana na kipawa chao cha kupenda vitu vya asili. Na inawezekana huko kwenye hilo kundi. Haya, kuna watu wanapenda mziki. Yaani anaweza akaa anatembea alafu anasikia mabiti tu ndani yake. Tindidi, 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 ti ti tindidi, tindidi. Yaani anasikia kabisa biti, unaweza kushangaa mtu anakisa kichwa hivi. Kumbe anasikia biti la Joel Lwaga. Tindidi, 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 tindidi. Yaani anakwenda mziki. Saa nyingine anaweza akawa anaoga, anasikia idea za mziki, anasikia kawimbo kanakuja. Sasa nimehamia mtaa wa saba, ile nyumba niliyokuwa nikiishi zamani. Didididididi. Au yani mziki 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 na yeye mabiti. Yeye anaweza akawa hajui hata kuimba, lakini mtu akienda ufikia anajua, anasema huyu ameimba vibaya. Yeye hajui kuimba lakini anajua anaimba vibaya. Unaona? Unaweza kukuta yeye sasa huyo sio mwimbaji ila ni producer. Unaweza kukuta yeye sio producer ila ni director wa masuala ya muziki au ni sound engineer ila sajui. Unaona? Kuna watu wanaitwa Intrapersons. Intrapersons ni watu ambao wanapenda kufanya vitu kivyao vyao. Yeye nguvu yake ni ukimpata swali hataki kwenda kwenye discussion na wenzake, anataka asome mwenyewe, atafute jibu mwenyewe, abuni njia mwenyewe. Hao ndio wanakuwaga wagunduzi, intrapersons. Hao ni aina nyingine ya vipawa. Huyu mtu anakaa, yani hata kama jambo halijui, anapenda kufikiri, anapenda kujiuliza maswali mwenyewe na kuyajibu mpaka anakuja na jibu, kama alivyokuwa akina Isaac Newton, akina Benjamin Franklin na wagunduzi wengine wengi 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 wengi, akina Galileo Galilei. Wanasayansi wengi wako kwenye hili kundi la intropersons. Ni watu ambao wanapenda kujifungia, kukaa ndani peke yao, kujiuliza maswali, kuandika, kuresearch, kufuatilia hivyo. Na unaweza kukuta ndio kipawa chao kiko hapo. Watu wa hivyo nao wana mambo yao. Kuna watu wanaitwa people smart. People smart hawa ni watu ambao wanapenda kujichanganya na watu. Kila sherehe yupo. Kila sherehe yupo. Yaani yeye ni mtu wa matukio. Kila sherehe hataki kukwaza watu. Anatembelea watu, anakwenda huku, anafanya vile. Hao nao nacho hicho ni hiyo ndivyo alivyoumbwa. Kwa kwetu hapa kuna dada yangu anaitwa Stella, yani yuko hivyo. Ndivyo alivyoumbwa. Sasa yeye anapaswa agundue kwenye maisha haya kazi zipi au vitu gani akivifanya vitamfanya afanikiwe kirahisi na atafurahia. Kwa mfano kufundisha watoto, hizo ndo kazi za watu wa namna hiyo, wanapenda watoto, wanapenda nini, yani hivyo wanajituma. Akina Martha, mara amegusa hiki, mara amegusa kile. Wapo. Hiyo ni aina ya watu wanaitwa people smart. Kuna watu wengine wanaitwa pictorial minds. Pictorial minds. Pictorial minds. Pictorial minds au pictorial smart. Hawa ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kutengeneza picha kwenye vichwa vyao. Unaweza ukampeleka sehemu mara moja, hata kama kwenye kurudi atapotea potea, lakini lazima atafika alipowahi kuletwa. Wana uwezo mkubwa mambo ya picha picha haya. Ndio wanaweza kuwa madirector wa picha, wanaweza kuwa watengenezaji wa filamu, waigizaji. Yaani ana uwezo mkubwa ku eneo lake, akili inafanya akili kubwa, sehemu kubwa ya ubongo wake inafanya kazi kwenye masuala ya picha picha, picha picha. Hao wapo. Ubunifu, unakuta hawezi kuchora lakini anapenda michoro michoro, anaelezea kwa michoro michoro, anaelezea kwa hivyo. Ndio vitu vyake anapenda. Huyo naye akigundua maeneo yake anakuwa mtu bora. Haya, wa mwisho wanaitwa body smart. Body smart ni wale watu ambao mfano wanapenda kufanya kazi zinazohusisha mwili, mazoezi, maswala ambayo yani hata kama ni mfanya ni boss kwenye kampuni, apendi kukaa ofisini aletewe mafaili, mara amezunguka zunguka, amekuwa ameangalia, hey, hapo anafanyaje? Ah, safi. Ametoka pale mlinzi, hey, ndio. Yani anatembea tembea, yani anapenda na mwili wake uhusike kwenye kazi. Sasa mara nyingi wa asilimia kubwa ni watu wanaopenda michezo, mfano wana mchezo wote wanaopenda mazoezi, kukimbia kimbia, juu vyuma, gym, sijui nini. Yaani hiyo sio bahati mbaya, nyie mna aina yenu ya vitu mnavyopaswa kuwa. Hiyo ni aina ya nane. Kwa ukitaka kujua vizuri tafuta kitabu kinaitwa Call Genius cha Joel Nanauka. Reference za mwisho, reference ambazo unapaswa kutazama. Kuna kitabu kinaitwa, kuna video iko YouTube ya Joel Nanauka inaitwa namna ya kutambua kusudi la kuumbwa kwako. Tafuta Joel Nanauka, namna ya kutambua kusudi la kuumbwa kwako. Lakini pia kuna video ya Apostle Joshua Selman, naye anasema how to discover your purpose, how to know your purpose. Lakini pia tafuta masomo ya Dr. Myles Munroe. Amezungumza sana kuhusu mambo ya kusudi haya, purpose. Mno, amezungumza mno. Tafuta. Kwa hiyo ukiunganisha vyote hivi, nina uhakika kabisa utajitafuta, utajipata. Lakini pia kuna video za Dr. Mike Murdock. Mike Murdock zinaitwa Assignment. Assignment. The Assignment. Hizo anaelezea namna ambavyo kusudi lako, kila mmoja ana assignment duniani, yani kusudi. Kwa hiyo naamini kwa kweli kwa haraka, kama hutajua kusudi lako kutokea hapa, basi wewe hata Yesu angekufundisha ungeshindikana. Ila naamini umepata kitu, umeelewa. Ninaomba ushiriki baraka. Nina uhitaji wa shilingi milioni 6 ndani ya mwezi wa 6 kwa ajili ya kununua spika tatu za kuchaji za kuhubiri Injili. Nina uhitaji kwa ajili ya kulipa kodi za maeneo ya kuabudia na mahitaji ya wachungaji wa ABC, lakini pia nina uhitaji wa pesa kiasi kwa ajili ya mizunguko ya huduma mikoa kama minne ambayo nitakwenda mwezi wa 6. Kwa hiyo kama nimekubariki Kwa nini usigawane vizuri na mtu ambaye anakubariki? Maandiko yanasema mwanafunzi anamshirikisha mkufunzi wake mema yote, sio matatizo tu, mema. Nimekubariki kwa neno, nimekubariki kwa hizi siri, na wewe kazame kwenye mfuko wako hiyo 400,000 tugawane 100,000, 600,000 tugawane 200,000, milioni tugawane 300,000 zako kidogo, tugawane hizo hela, tugawane hizo hela. Hela zipo kwa ajili ya vitu vya maana kama hivyo. Leta hiyo hela na mimi nifanyie kazi ya Mungu na wewe ubarikiwe. Tugawane baraka. Unaweza ukatuma kwenye namba ambazo tutakuwekea hapo, namba zangu za Tigo Pesa, M-Pesa na CRDB. Mungu akubariki. Ninashukuru kwa kunisikiliza. Tukutane mchana tutakapokuwa tunaendelea na sehemu ya pili ya semina yetu. Asante sana. Mimi ni Pastor Dickson Kabigumila, TCK.